Mnajisikiaje kwanza?
Football kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini mpira ni dakika 90 na tulikuwa tunasubiri dakika 90 zitakapotamatika tuone matokeo gani ambayo tutakuwa tumeyapata, lakini tulikuwa tuna imani kubwa kwamba muda wote msako utakavyokuwa unafanyika tutapata matokeo mazuri. Unaona msako umeendelea, Gamondi sabu zake zimelipa, sabu mbili ambazo tulikuwa tunaamini kwamba zitaenda kufungua ngome ya Coastal Union na tutapata matokeo mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alama tatu muhimu tumezipata kwa sababu kama ni magoli tumeshamkanda mtani chuma nyingi za kutosha na tumepata furaha. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kukusanya alama tatu tu, na ndio kilichobakia, tutakusanya alama tatu mpaka raundi ya pili tutakapokutana na mtani tena tumkande vizuri.
Pengine mashabiki wengi walitarajia labda huenda leo magoli angekuwa ni mengi zaidi tofauti na ile mechi ambayo mlicheza dhidi ya Mtani kwa kuangalia ukubwa wa Coastal na Simba.
Haiwezi kwa kweli, haiwezi kwa kweli, kwa sababu kwanza chukulia kwamba tumetoka kwenye michezo mikubwa mitatu mfululizo. Tumetoka kwenye mchezo leo ameingia kwenye mchezo. Kwa hiyo jumlisha uchovu, match fitness hizo za kutoka kwenye, yani hiyo uchovu wa mechi kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, mechi moja kwenda mechi nyingine. Kwa mtu ambaye anajua wale ni binadamu na wanatumia damu na maji, hawatumii mafuta, anagundua kwamba lazima wanahitaji mapumziko. Kwa hiyo palihitaji gap. Unajua sisi tumecheza Jumapili na Simba, Simba wamebaki Dar es Salaam lakini wanacheza kesho. Sisi tumeondoka Dar es Salaam kuja mkoani, tumecheza leo. Kwa hiyo kuna gap ambalo umeona utofauti wa bodi ya ligi ambao hawakutumia nafasi vizuri. Ilitakiwa wale waliobaki Dar hawana muda wa kusafiri, wangecheza leo, alafu sisi ambao tumesafiri tungecheza kesho. Naamini wananchi na wapenda mpira wangeenjoy. Lakini leo mpira pia Coast hawakuhitaji kucheza mpira, walikuwa wanataka kufanya vurugu. Hivi imagine mpira kama leo watu wanapigana ngumi si chini ya mara tatu mara nne, hakuna red card. Haikuwa fair kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Yaani umakini ulihitajika mdogo tu kutoka kwa red card, aidha kwa upande wetu au upande wa mwingine, lakini kwa namna ambavyo mpira ulivyokuwa wa vurugu, tungetegemea hata nyekundu ingetoka, lakini haikutoka nyekundu, na maana umakini ulikuwa mdogo kwa waamuzi. Hivyo yani, lakini kwenye football mimi naamini kwamba tumetoka kwenye mechi nyingi na tumetoka kwenye mechi kubwa ya dabi, tumetumia muda mchache sana kuja kuicheza hii mechi.
Goalkeeper Abu Msheri amekaa nje kwa muda mrefu, lakini leo ameondoka na clean sheet. Tia neno kuhusiana na performance yake.
National team player ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, na leo nampongeza Gamondi kwa maana kuja kumwanzisha. Maana yake watu walikuwa wanataka kutia maneno, kwa nini Abu Twalibu wakati amepumzika muda mrefu. Kwa hiyo kumweka kwenye kikosi, na imedhihirika kwamba kukaa benchi Yanga ni sawa sawa na dakika 90 za timu nyingine. Yaani unapokuwa umekaa benchi Yanga kwa kocha goalkeeper, yani mwalimu anavyompa mafunzo ni tofauti na mapokeo ya magolikipa wengine wanaodaka su prison si wapi huko, tofauti. Unaona kaingia kwenye kikosi leo kama amecheza mechi mfululizo, wakati hajacheza zaidi ya mechi 8 mpaka 10 hajacheza, lakini kaingia leo, uwezo ni ule ule, quality ni ile ile, uoni kwamba kuna pengo la mtu fulani, hakuna pengo la mchezaji yoyote. Yanga inacheza na mtoto amefanya vizuri, naamini kwenye timu ya taifa ataenda kufanya mambo makubwa sana.
Namna ambavyo umelalamikia kwamba leo mchezo umekuwa wa vurugu sana, unawaambia nini wahusika kwa maana ya TFF pamoja na bodi ya ligi?
Kwangu mimi TFF ni kwanza kuwaboresha waamuzi. Mimi nalipigia kelele sana mara nyingi sana. Waamuzi wetu wana matatizo mengi. Huyu Kibendera leo aliokuwa